Kwa sababu mwanadamu kujifunza siku ya mwisho, unajua siku ya mwisho mwanadamu kujifunza ni siku ya kuaga dunia kwenda akhera, ndio siku ya mwisho mwanadamu kujifunza. Na viongozi, mashehe, tunawajibika kutoa elimu kwa jamii, tunawajibika, ni wajibu, wala hataki kuombwa, tunawajibika. Kiongozi yote, kama vile ambaye kiongozi wa familia anawajibika kutoa elimu kwa familia, kiongozi wa taasisi yoyote anawajibika, wala hataki kuombwa,
Kullukum rai.
anawajibika. Kwa hiyo ni wajibu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza sana katika michezo. Katika michezo, ninapozungumzia michezo, tunasemaga, ngoja nitatumia baadhi ya terminology za Kiingereza. Wanasemaga katika michezo discipline au ethics is not everything. Is not everything. Mnanielewa? Ethics is not everything. Ethics is not everything. Ethics is the only thing.
Okay.
Is the only thing for success ya michezo. Tunapozungumzia vijana, kwa mfano vijana ndo everything. Vijana ndo kila kitu. Tunapokuwa tunajenga taifa, tunajenga jamii, tunawajenga vijana, kwa sababu ndio tunawaandaa kwa ajili ya, kwa sababu kama vile kwenye viwanda huwa kunakuwa na input ambayo ni raw material, alafu kuna process, alafu kuna output. Kama input ni mbovu, output tutapata nini? Kama hatuwaandai vijana huko mbele tutapata nini? Hatuwezi kupata kitu. Kwa hiyo vijana ndio tunapozungumzia maadili, maadili kwa vijana. Kwa hiyo hata kwa michezo tunapozungumzia masuala ya ethics, tunasemaga ethics is the only thing, na huwa inazungumzwa, tunazungumza katika michezo mbalimbali bara la Afrika. Hatujawahi kuwa na changamoto ya kutokuwa na vipaji. Naturally Afrika tuna talents za michezo mbalimbali. Ukienda kwenye milima, ukienda kwa mfano kaskazini, utapata wanariadha naturally, inborn traits ni wanariadha. Ukienda utakuta sehemu wengine waogeleaji, watu wa pwani wana kipaji hicho. Lakini issue ni lifestyle. Unapozungumzia lifestyle, nazungumzia maadili. Maadili is everything. Na zamani ilikuwa inatafsiriwa kwamba michezo, labda michezo ni kwa burudani, michezo, lakini michezo ni chanzo cha ajira kwa vijana. Kipaji chako ndio chanzo chako cha ajira. Ndiyo academic performance utakwenda nayo, lakini kipaji, na haishafanyika tayari scientific research ishathibitisha kwamba mabilionea vijana ni wanamichezo na wasanii. Kwa sababu ni kawaida tu kwamba kijana ana miaka 28, 29 anakuwa bilionea, wakati katika sekta nyingine mtu anaweza kukuta anaanza kustruggle akiwa labda pengine na miaka 35, anakuja kuwa bilionea tayari na 60 plus. Lakini katika huku kwenye michezo na sanaa, wasanii vijana wengi tu ni mabilionea, lakini miaka mingapi? 25, 30. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho, moja kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa sana katika uchumi. Kwa hiyo ndio sababu tunazungumzia ethics, maadili. Maadili ni kitu cha msingi, lakini ni changamoto kubwa sana. Nyinyi mnafahamu, huwa tunatoa semina mbalimbali za michezo kuhusiana na masuala ya maadili. Maeneo ambayo huwa yanaguswa ni maeneo haya haya ambayo wote karibuni mmeyazungumza, ni maeneo haya haya ya kuandaa vijana maadili. Lakini kwenye michezo kwa mfano, tunapozungumzia swala la fair play, fair play yani cheza ndio, lakini fair play kwa maana ya kufuata rules and regulations. Rules and regulations, zingatia maadili. Ndio maana kwenye fair play kuna vitu vingi. Kwa mfano katika mashindano mbalimbali kama sasa hivi duniani ipo taasisi ile inaitwa WADA. Nimezungumza hapa mtu WADA anayejua, mtu wa anti-doping, World Anti-Doping Agency. Kuna zile dawa za kuongeza nguvu kwa wanamichezo. Ni moja kati ya issue ambayo katika semina zote za maadili kwa vijana. Na bahati mbaya zaidi watu huwa wanafikiri kwamba hizo semina za maadili wanatakiwa wapewe tu wana michezo, labda yani wana mchezo wenyewe, sio tu wachezaji, viongozi, kwa sababu michezo waita ni Ni sekta mtambuka, ni sekta ambayo inagusa wadau wengi, achilia mbali mwanamichezo. Kuna mwanamichezo, kuna kocha, kuna viongozi, lakini kuna wadau wengine ambao wananufaika na michezo. Wako wawekezaji, wako watu wa media, wako sponsors ambao wananufaika na michezo. Zipo kampuni mbalimbali za michezo mbalimbali, mawakala ambao wote wananufaika na michezo.
Mawakala.
Kwa hiyo semina kama hizi kwenye michezo ndio huwa ingawa sio nyingi sana, wenzetu wanafanya sana na wanafanikiwa. Kwa hiyo katika maeneo mengine, sio katika masuala ya maadili, lakini katika eneo la maadili ni moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kwa kweli viongozi kukisimamia na kuwa na hata ikiwezekana schedule, ratiba ya kuwa na semina za maadili kwa vijana kwa mwaka. Tuandae kabisa ratiba kwa mwaka. Hivi mimi labda samahani, naomba niwape historia yangu kidogo, alafu kama alivyosema ndugu yangu, mimi nashukuru Mungu. Wanasema mwanadamu hajijui bali watu ndio wanamjua. Mimi nyumbani kwetu Tabora pale nimekuwa na marehemu baba yangu, amini babu yangu ndio amenilea. Of course mama alikuwepo, lakini babu ndio nimekaa naye sana, na ndiye shekhe mkuu wa msikiti wa Manyema, ndio muasisi wa msikiti wa Manyema pale Tabora. Na nyumbani kwetu sisi pale Tabora, si msikiti wa Manyema tunapitiaga uwani, kwa sababu nyumbani kwetu alafu msikiti huko nyuma, wala hatuzunguki kwenda mbele, tunapitia uwani, tunatokea msikitini. Nimekulia na marehemu babu yangu, alhamdulillah, alikuwa alhaji, ndio alikuwa shekhe mkuu wa msikiti wa, amenilea. Sasa nashukuru makuzi niliyopata, pamoja na kuwa nacheza mpira, inawezekana ndio mimi nilikuwa nashangaa kila nikienda sehemu. Mimi nasajiliwa CDA Dodoma mwaka 93, 94, nafika pale nacheza mwaka mmoja tu, mwaka wa pili napewa captain. Wewe ndio utakuwa captain. Wakati kuna mabradha wangu wamenitangulia pale wakubwa wako wengi kweli, kina mwalimu mkuu, kina nani, wewe ndio captain. Nakuja nacheza Yanga, nafika utakuwa captain. Nakuja timu ya taifa, Taifa Stars, utakuwa captain. Sasa I don't know, sijui watu wao ndio wananijua mimi, mimi sijui. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo nashukuru Mungu kwa kweli. Nashukuru walezi ambao wamenilea na kunifanikisha kuwa na hicho kitu ambacho jamii hao ambao walikuwa wanakiona ninacho, na ndio sababu ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia maadili, maadili katika michezo is everything. Kwenye michezo huo pia tunafundisha pia masuala ya respect, yani kuheshimu. Kuheshimu. Kwa mfano sasa hivi ni kawaida kwenye michezo, ni kawaida. Ni kawaida kwenye michezo. Yaani mimi tunaweza tukawa tunacheza timu moja na wewe, achilia mbali michezo mingine kwenye football kwa mfano, lakini wewe ni superstar, wewe mshahara wako unalipwa milioni labda 300. Mimi ndio nimesajiliwa nalipwa milioni 10, lakini I have to respect. Lakini wewe mchezaji unaweza kuwa na mshahara mara 10 ya kocha, lakini unatakiwa umrespect. Ndio kocha wako. Cristiano Ronaldo anaongoza sasa hivi duniani, ndio ameweka rekodi ya kuwa na followers wengi duniani kuliko mtu yoyote. Ana followers bilioni 1. Sababu ni michezo, kwa sababu kuna watu wengi wanafuatilia, lakini respect, anacheza na watu wengine. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho yani tunazungumzia maadili. Kwa hiyo ni semina ambazo huwa tunatoa kwa vijana na kwa wanamichezo katika tunagusia maeneo hayo. Lakini pia nimezungumzia issue ya siku hizi kuna hiyo kuna vile vidonge. Kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza moyo, kinaumiza sana. Performance enhancing drugs sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ndio sababu kwa mfano hata sasa hivi Tanzania tumeshasaini mkataba tangia 2018, lakini sheria bado hatujaanzisha, sheria anti-doping, kwa sababu duniani kote yani ni lazima mashindano ya kimataifa lazima muwe mmeshaingia ile agreement ya anti-doping, ile kusaini mkataba wa kuna ile shirika la kupambana na madawa ya kuongeza nguvu michezoni. Kwa hiyo mwanamichezo kwa mfano unaweza kukuta mwanariadha uwezo wake ni kukimbia kwa mfano kama marathon si kilomita 42, lakini mtu anaweza kawa capacity yake ni kukimbia kilomita 41 au amini kilomita 11, lakini anapata ile doping Lakini akifika pale kwenye hizo marathon unashangaa. Lakini akimaliza wakienda kumtest wanakuta alikuwa ametumia drugs. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kina changamoto na kinahitaji kwa kweli jamii. Sisi hapa tunawajibika. Sisi hapa tunawajibika, ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu. Vijana wetu tunatakiwa tuwasimamie na tuwafundishe, tuwape yani maadili. Tunapozungumzia swala la maadili, maadili is the only thing towards success. Maadili. Kwa hiyo anti-doping kama hivyo hapa sisi tuna RADO, kuna zile regional anti-doping agency. Yani kwanza kuna world, alafu hiyo world imegawa kwa zones, kwa nchi. Sasa sisi hapa Tanzania tuko zone 4. Yani kuna nchi kama 13 ambao ni ukanda ambapo kwenye mashindano yote ya kimataifa lazima watu wa WADA, watu wa anti-doping wawepo. Kwa hiyo hasa kama akikuona wewe unashiriki hata hiyo boxing iwe nini, akiwa tu na wasiwasi aseme baada ya mchezo kumalizika wana test, wanachukua sample. Wakichukua sample inaenda kitestiwa kuangaliwa, kwa sababu ni chanzo cha mapato. Boxing kunaweza kuwa pambano moja anachukua dola 50,000. Pambano moja dola 50,000 analipa. Kwa hiyo unakuta vijana ni rahisi kuwa kutokuwa na maadili, wanaingia kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia sana. Kwa hiyo katika maeneo ya michezo, ndugu zangu, mimi nasisitiza sana kwamba sisi sote ni wajibu wetu kwa vijana wetu kuhakikisha wanakuwa na maadili, kwa sababu michezo ni cross-cutting sector, ni sekta ambayo inagusa kila mtu. Hakuna mtu ambaye sekta ya michezo haimgusi, hakuna. Sio tu mwanamichezo mchezaji, hata mdau, mshabiki, nani naye pia anahusika, anawajibika. Lakini sisi tuna watoto wetu wako nyumbani. Tuna watoto wetu wako nyumbani, tunawafuatilia kama hivyo ambavyo walivyosema wazazi kwanza, sisi ndio wa kwanza kuhakikisha kwamba kuwa na rules and regulations nyingi sana. Ukiangalia kwa mfano tu kanuni ya ligi hapa kanuni zile kanuni tu, peji ya kanuni ile pepa yake ile book inaweza ikawa na peji labda kama peji 60 hivi, lakini unaweza kukuta zaidi ya 30% imegusa eneo la maadili. Ni rules and regulation ambazo zinahusika na masuala ya maadili. Kwa hiyo hiyo inaonyesha thamani ya maadili, mchango wa maadili katika mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa kweli niwashukuru sana. Kuna mambo mengi ambayo na experience, bahati nzuri nime experience mimi, bahati nzuri jamani, wakati nacheza mpira nilipata bahati pia, nilishawahi kwenda nicheza mpira pia India. Nilikwenda kule Calcutta, mji wa Calcutta, nikacheza timu moja East Bengal, East Bengali, wanaita East Bengal, East Bengali. Kufika pale miaka hiyo bado teknolojia ilikuwa bado iko chini. Kwa hiyo wakati ule naweza kusema kwamba 80, naweza kusema kwamba tulikuwa bado ni mashamba. Lakini tulifika kule mimi tukawekwa kwenye apartment moja, nikawa nakaa ghorofa ya 13. Ghorofa kubwa nzuri, namba 13. Wako niko peke yangu. Sasa baadaye nauliza vipi? Sikujua, lakini sasa baadaye kabisa ndio nikaja kujua kumbe, ndio nikaja kujua baadaye kumbe katika utamaduni wao na utamaduni hata baadhi ya nchi nyingine za Europe wana namba 13, kuna ugonjwa unaitwa triskaidekaphobia, fear of number 13. Yani namba 13 wanaiogopa, ni namba eti ya hatari. Mimi nilikaa, I was comfortable, nimeishi vizuri tu. Lakini nilikaa, lakini wao nashangaa nakaa peke yangu. Ndio baadaye nakuja huku triskaidekaphobia, ndio baadaye nakuja kujua, lakini baadaye sana ndio nakuja kujua, lakini of course wala hakuwa na changamoto yoyote. Huo ugonjwa unaitwa triskaidekaphobia. Nilijifunza na kupata experience hiyo, ambapo katika baadhi ya mataifa hata baadhi ya Europe, kuna wakati nafikiri ni Australia wao namba zao za magari huwa wakiandika wanaandika mwaka mwishoni, yani mwaka kama hii 2024 namba ukinunua gari wewe huku mwishoni inaandikwa 24. Ilifika 2013 watu hawakununua magari Australia.
Nuksi moja.
Ilitangazwa kabisa duniani, hawakununua magari watu. Wakaona namba ya magari mbona imepungua, ikabidi nchi ibadilishe kabisa sheria. Wakaanza kuweka figa nyingine kwa sababu ya hiyo fear of number 13, kwamba unaona hii namba ni nuksi, lakini ni utamaduni wa Western. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo hata mimi binafsi pia niliwahi kujifunza kutokana na masuala haya ya michezo, nikakutana nayo hiyo triskaidekaphobia huko India. Kwa hiyo shekhe na mashehe na ndugu zangu wote tuliopo hapa leo, mimi kwa kweli niwashukuru sana kwa kuwepo katika kongamano hili. Ni kitu ambacho kwa kweli kwa wenzetu wamekuwa wakifanya sana makongamano katika kile kitu ambacho wanaki, lakini sisi bado mashehe, samahani mimi ninunulie, bado hatuja kuwa na platform ya kushare knowledge na jamii. Tunatakiwa tuwe na matukio kama haya mengi. Tunatakiwa kuwa na platform za kushare ujumbe, kuwasilisha, kuwafikishia ujumbe jamii, kwa sababu wenzetu wanafanya sana. Kuna nini mbalimbali na sasa hivi kwa kweli kuna matukio ambayo tunakwenda kwenye michezo hadi kichwa kinaniuma. Unakwenda unakuta sponsor mpaka unaweka wasiwasi, huyu sponsor huyu kweli lengo lake ni nini? Dhamira yake anataka ujumbe gani ufike? Kwa hiyo kwa kweli kuna changamoto. Kwa hiyo kwa vizazi, kwa next generation, kwa kweli ndugu zangu, tunawajibika kuilinda next generation. Na cha kwanza katika kuilinda next generation ni masuala ya maadili. Maadili is the only thing ambapo sisi wazazi, viongozi tunawajibika kwa watoto wetu. Asanteni sana.